Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah. Allahumma salli wa sallim alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wanamizani mahala popote mlipo. Taarifa tulionayo ni kwamba kiongozi wa Tahriru Sham ambaye kwa jina anaitwa Ahmed al-Sharaa na jina la mapigano lilikuwa akilitumia Al-Jolani, ametoa msimamo wake juu ya Syria mpya ambayo yeye ni kiongozi wake kwa haitatumika kufanyia mashambulizi dhidi ya Israel. Katika maelezo yake wakati akihojiwa na vyombo vya habari, amesema kwamba hawana ugomvi wowote ule na Israel, na vyombo mbalimbali na watafiti mbalimbali wanathibitisha kuwa Ahmed al-Sharaa al-Jolani maana yake ni kibaraka wa Israel, lakini ni mwanachama wa Mossad, taasisi ambayo inashughulika na ujasusi ya Israel. Kwa hiyo huyu ni Syria chini ya utawala wa Al-Jolani itakuwa ni sehemu ya mkoa wa Israel. Haya ndio yanayodhihirika hivi sasa na ndiyo yanayoendelea, lakini jingine ni kuwa Israel bado inaendeleza mashambulizi dhidi ya Syria ikishambulia kila eneo na mashambulizi hayo bado yanaendelea hadi hivi sasa. Kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Hay'atu Tahriru Sham HTS ambalo liliondoa madarakani serikali ya Syria ya Bashar al-Assad mapema mwezi huu tarehe 8 Disemba, huku kukiwa na taarifa zilizoenea za kuunga mkono kundi hilo na mataifa ya magharibi yakiungwa mkono na Israel na Marekani, amesema hatutaruhusu ardhi ya Syria itumike kufanyia mashambulizi dhidi ya Israel. Katika mahojiano aliyofanyiwa na The Times, gazeti la Uingereza, Ahmed al-Sharaa ambaye kwa jina jingine anajulikana Al-Jolani amedai hatutaki mzozo wowote iwe na Israel au mtu mwingine yeyote, na hatutaruhusu Syria itumike kama uwanja wa kufanyia mashambulizi. Al-Sharaa amefuatilia mbali kile alichosema kufanywa mashambulio kutokea ardhi ya Syria dhidi ya utawala wa Israel au nchi nyingine yoyote, kauli ambayo wadadisi wa mambo wanasema inaashiria kutambua rasmi utawala wa Israel kwa maneno aliyoyatumia na pia kutambua kuwa ni wa kisheria ukaliaji ardhi wa mabavu ya Tel Aviv katika maeneo ya Palestine. Al-Sharaa hazungumzi chochote wala haoni taabu yoyote kutokana na mashambulio ya Israel ndani ya ardhi ya Syria, lakini vile vile hazungumzii chochote juu ya Israel kuendelea kuchukua na kunyakua ardhi za Syria kana kwamba jambo hilo ni halali na serikali yake haina wajibu wala ulazima wa kuzungumzia au kufuatilia jambo hilo. Mwasisi huyo wa tawi la Al-Qaida la Syria na naibu kamanda wa zamani wa Daesh Islamic State amedai pia kuwa utawala wa Israel hauna sababu tena ya kuishambulia nchi hiyo kwa sababu Hizbullah na Iran hazipo tena. Katika mahojiano hayo na The Times yaliyofanyiwa jana siku ya Jumatatu Desemba 16, kiongozi wa HTS alirudia matamshi hayo na kueleza kwamba mashambulizi ya Israel dhidi ya Syria lazima yakomeshwe na Israel irudi kwenye sehemu zake za awali. Matamshi yake haya yanaonyesha namna ambavyo anashindwa kunyoosha maneno kutokana na kwamba ni kibaraka wao na hana budi kutamka kuwa Israeli iondoke, lakini tayari ameshatoa maelezo yaliyo wazi kabisa kwamba wajibu wa serikali yake yeye ni kuhakikisha usalama wa watu, kuboresha maisha ya watu. Usalama wa watu unapatikanaje katika kipindi ambacho Israeli imekushafanya zaidi ya mashambulio 500 katika sehemu mbalimbali za Syria, na huku watu wakihangaika na kutapatapa na kuishi kwa hofu kutokana na mashambulio hayo? Ni usalama gani ambao Al-Sharaa anauzungumzia wakati mashambulio ya mabomu yanafanywa na yanaendelea kufanywa hadi hivi sasa unapotusikiliza? Aidha, Al-Sharaa amezisihi nchi za magharibi ziondoe vikwazo vyao dhidi ya Syria na akapinga msimamo wa Marekani na Uingereza na pande zingine wa kulitambua kundi lake kama shirika la kigaidi, akidai kuwa ilichofanya kundi lake ni harakati za kijeshi. Matamshi hayo yametolewa huku nchi hizo zikiripotiwa kuchunguza uwezekano wa kuliondoa kundi hilo kwenye orodha hiyo ya taasisi za kigaidi. Kwa upande mwingine, Israeli imeendelea kufanya mashambulizi mengine makubwa ya anga dhidi ya Syria, wakati Al-Sharaa akizungumzia kwa upole na kwa utiifu uhusiano wa nchi yake na Israeli.
Utawala wa Kizayuni wa Israel unaendeleza mashambulizi yake makali dhidi ya maeneo mbalimbali ya Syria, huku wanamgambo wanaoungwa mkono na nchi za Magharibi wakiwa wameipindua serikali ya Syria. Siku ya Jumatatu Desemba 16, ndege za kivita za utawala huo zimeshambulia vituo muhimu na miundombinu ya kijeshi katika ukanda wa pwani ya magharibi mwa Syria, ikiwa ni pamoja na miji ya Tartus na Latakia. Ndege za kivita za Israel zimepiga kwa makombora maghala ya silaha na maeneo hayo. Milipuko mikubwa imesikika katika miji yote wakati wa mashambulizi hayo. Televisheni la Al Mayadeen ya Lebanon imesema kuwa vikosi vya Israeli vimeingia na kuteka ardhi za Syria yenye ukubwa wa kilomita 15 katika mkoa wa Quneitra wa magharibi mwa Syria. Shirika la habari la Sputnik la Rusia limeripoti kuwa mashambulizi ya Israel dhidi ya vituo vya kijeshi huko Hama na Homs, majimbo mengine mawili ya magharibi mwa Syria, na kuongeza kuwa mashambulizi dhidi ya mikoa ya Hama na Halab, yani Aleppo, ambayo pia iko magharibi mwa Syria, yamesababisha maafa makubwa. Duru mbalimbali za habari zimetangaza kuwa meli za kivita za Israel zimerusha makombora kadhaa ya kupiga maeneo ya pwani ya Syria, hasa mkoa wa Tartus. Siku ya Jumapili Desemba 14 pia jeshi la Israel liliteka vijiji vitatu vipya vya Syria katika mkoa wa Daraa na magharibi mwa Syria, na vile vile vijiji vya Mazrat Beit al-Jan na Maghri al-Mir vya mkoa wa Rif Dimashqi. Wakati huo huo, jeshi la Kizayuni limemuua babu mtu wa Kipalestina aliyegusa nyoyo za ulimwengu kote duniani katika mitandao ya kijamii. Shambulio la kinyama la makombora lililofanywa na jeshi la Kizayuni katika ukanda wa Gaza limemuua Khalid Nabhani, Mpalestina ambaye anafahamika sana kwenye mitandao ya kijamii kutokana na video iliyomwonyesha akibusu macho ya mjukuu wake aliyeuliwa na kumwita roho ya roho yangu. Nabhani ambaye anajulikana kama Abu Diraa aliuawa shahidi mapema jana siku ya Jumatatu Disemba 16 katika shambulio la kombora la jeshi la utawala haramu wa Israel lililolenga kambi ya wakimbizi ya Nusrat katikati mwa Gaza. Shirika la habari la Falastini Wafa limeripoti kuwa shambulio hilo la kijeshi la Kizayuni lilimuua shahidi Nabhani lililenga nyumba ya familia ya Abu Hajar ambayo ndani yake walikuwemo pia Wafalastini wengine wanne akiwemo mtoto mmoja ambao wote pia waliuawa shahidi. Inakumbukwa kuwa jeshi la utawala haramu wa Kizayuni liliwaua shahidi wajukuu wa babu huyo wa Kifalestina Rimu na Tariq katika shambulio la anga la Novemba 2023. Video iliyosambazwa mitandaoni baada ya mauaji hayo ya kinyama ilimwonyesha Nabhani akiwa amebeba maiti ya kitoto kidogo, ilitazamwa na mamilioni ya watu kwenye mitandao ya kijamii kote duniani na kuakisiwa na vyombo vingi vya habari duniani na vya kimataifa. Huzuni na majonzi yake yalionekana wakati anayabusu macho ya mjukuu wake, yalionekana kama ishara ya machungu na maumivu yanayoyapata Wapalestina kutokana na mashambulio yanayofanywa na utawala ghasibu wa Israel katika eneo la Gaza lililowekewa mzingiro. Katika miezi 13 baadaye, mauaji ya Nabhani mwenyewe yamezidi kudhihirika ongezeko la vifo vya Palestina na kutokuwepo sehemu yoyote yenye usalama katika eneo lolote la Gaza. Katika wiki na miezi baada ya kuondokewa wajukuu zake, Nabhani alitumia muda wake kuwasaidia waokoaji wa matibabu na kuwatunza Wafalestina waliojeruhiwa na hasa watoto, huku akijaribu kukabiliana pia na majonzi na huzuni yake mwenyewe. Rim alikuwa na miaka 3 alipouawa pamoja na Tariq aliyekuwa na umri wa miaka 5. Watetezi wa haki za Wafalestini wametoa salamu za kumwenzi Nabhani mitandaoni. Muhammad Shehada, mwandishi mchambuzi kutoka Gaza, ameandika, kwanza walimuua mjukuu wake, roho ya roho yake, kisha wakaipiga mabomu nyumba ya familia yake, na sasa wamemuua yeye mwenyewe mchana kweupe bila kuchukuliwa hatua yoyote ya kuadhibiwa. Sheikh Umar Suleiman, mhadhiri mashuhuri na mwanaharakati Marekani mwenye asili ya Falastini, ameandika kwenye mtandao wa X kuwa Nabhani ameuliwa na jeshi la uovu zaidi duniani. Haya ndiyo yaliyotokea jana katika mwendelezo wa yale yanayopita katika ardhi za Syria na huko Gaza, ambapo Waisraeli wanazidi kuendeleza unyama na ukatili wao katika kuua watu wasiokuwa na hatia na mashambulizi ya kiholela katika Gaza, vile vile katika ardhi ya Syria.
Itakumbukwa kwamba ni muhimu kutambua kwamba Syria si mahala salama. Syria imeangukia mikononi mwa Mazayuni na kiongozi Al-Sharaa ambaye zamani akijulikana kuwa Al-Julani ni mwana Mossad. Mossad ni kikosi hatari cha Israel kinachohusika na ujasusi na mauaji sehemu mbalimbali za watu duniani, lakini huyu Al-Sharaa ni mmoja kati ya watumishi wanaofadhiliwa na kuitumikia Israel. Ndio maana Al-Sharaa haonyeshi mjibizo wowote kuhusu Israel kuchukua ardhi za Falastini, kuchukua milima ya Golan, kushambulia maeneo yote ya nchi ya Syria ambapo kambi za kijeshi na hifadhi ya silaha kwa ajili ya ulinzi wa nchi zote zinashambuliwa na Israel, lakini yeye hapati kutamka jambo lolote kuhusu jambo hilo. Lakini badala yake anasema hana nia ya kuwa na uadui wa namna yoyote ile na Israel, na neno hilo linamaanisha kwamba serikali iliyopo sasa madarakani haina ajenda ya kuyarejesha maeneo yaliyochukuliwa na Israel na kwamba uchukuaji huo ni halali. Ndio maana serikali haitaki kuzungumzia wala haitaki kuwa na uadui, maana kudai ardhi ni uadui, kama vile ambavyo Falastini wanagombea na kudai ardhi yao ni uadui baina yao na Israel. Haya ndio yanayopita Syria. Kwa hiyo tutegemee katika siku si nyingi zijazo kutaanza tena machafuko kwa mara ya pili, ingawa uwezo wa kupata silaha kwa makundi mbalimbali ni mgumu kwa hivi sasa, lakini tutegemee kwamba kimya kitakachotokezea katika muda wowote ule, maana yake itakuwa ni kujipanga, lakini si salama kabisa, wala makundi haya si mamoja, kwa sababu yako makundi ya watu wengi kabisa katika Syria ambao hawako tayari kuwa watumwa wa Mazayuni wa Israel. Ndugu watazamaji wana Mizani, mahali popote mlipo, haya yanayoendelea ni maafa makubwa kwa ulimwengu na kwa wapenda haki duniani na haswa kwa Waislamu, na hili ni taifa la Kiislamu. Tuendelee kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, hasa kheri itapatikana, vita itanyamaza, amani itatawala, na vile vile watu watapata uhuru wa kuweza kufanya mambo yao na kurejea katika majumba yao. Tusisahau kusoma Suratul Fil na dua mbalimbali katika visimamo vyetu vya usiku kila baada ya swala na katika mikusanyiko yote ya Waislamu na mahala popote ulipo, usisahau Suratul Fil. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.